Na kama ni hivi, tutaongea na chama makao makuu, tutafute namna ya kushiriki uchaguzi tena, au tuachie sisi watawale milele. Mimi naitwa Albert Oltereu, katibu wa wilaya ya Arumeru. Kwa hiyo tathmini naitoa katika uchaguzi huu kwa majimbo mawili ya Arumeru Mashariki na Arumeru Magharibi. Bahati nzuri nimesimamia maeneo mengi ya Arumeru Magharibi. Na uchaguzi tangu asubuhi haukuwa huru na haki. Tunaanza jana kwenye kuapisha. Walikataa kutoa barua za mawakala wetu, wakawaambia nendeni mtakuta vituoni. Tukakataa na sisi tukasema hatutoki mpaka tupewe barua. Tukapewa barua zile. Baada ya kupewa barua zile, asubuhi wakaanza kuwatoa mawakala wetu wakidai vitambulisho vya NIDA, na haikuwa sehemu ya makubaliano na sio kanuni, sababu tayari wana barua msimamizi wa uchaguzi. Walivyoona tumeshinda hilo swala, pia wakaanza kusema barua zile hazina muhuri, na tulipewa na mtendaji ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo figisu ilianzia hapo asubuhi, tukavuka hicho kikwazo. Lakini baadaye sasa zoezi zinaendelea, figisu ikaanza kutokea katika vituo. Kuna kituo kimoja cha Dodoma Road, kata ya Olorien pale, wakala wa CCM alidai amepoteza simu, wakaenda kuita askari, wakawatoa mawakala wote kuwasachi kule nyuma, kule nje. Baada ya kusachiwa wakaingiza kura ndani. Kuna kituo kingine cha Olorien Valley Academy. Pale Olorien Valley wakala mmoja wa ACT alipata taharuki, sijui alipigwa spray sababu alizimia akaanguka chini. Baada ya kutoka nje akatoka na damu puani za kutosha, akaenda akapelekwa hospitalini. Ile tukio taharuki ile wakaingiza kura tena. Tukaenda kituo cha CRDB Bank, tukasikia kwamba mawakala wameambiwa watoke nje. Mawakala kutoka nje wakafanya yao. Tukaenda Embalbal ofisi ya kitongoji na video hapa. Mgambo alikuwa na begi la kura mgongoni, ameletewa na wasimamizi na baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi, na wakaingiza ndani Embalbal. Video ninao nitawaonyesha baadaye. Kule juu kwa Mbulu Seliani hospitali, wakala wetu walitolewa nje wakati wa kukaribia kufunga kituo, wakaingiza hizo kura. Kwa hiyo walikuwa wakitembea na kura kila kituo. Bahati nzuri tumepiga picha tukanasa kata ya Olorien, kitongoji cha Olorien, ofisi ya kitongoji Embalbal. Tuna video hapa. Kata ya Kimnyaki wameshika live kura wanazo pale, wakawatoa wale watu, polisi wakafika wakawapeleka kituo cha polisi pale. Mawakala wote sasa wa Chadema, wa CCM na wengine wote wakapelekwa kituo cha polisi Ngaramtoni. Sasa hivi ni taharuki pale Kimnyaki, kata ya Kimnyaki, na walichukua video na wamerekodi kila kitu. Kwa hiyo wakapelekwa pale polisi. Kwa hiyo matokeo pale yameshindikana, yani ni taharuki. Kwa hiyo walikuwa wakitembea na kura na kutishia mawakala wetu.
Maaskari hao.
Mringa sekondari hivyo hivyo, walikuwa wanatishia mawakala kuwatoa nje na wanaingia na kura na kuambia tokeni nje, mara simu imeibiwa, na anayeibiwa ni wakala wa CCM, na wakala wa CCM wanatoka na wakala wa Chadema wanatolewa nje waje wasachiwe kwamba nani ameibiwa mwenzake simu. Baada ya kuingiza kura, hamna tena wizi wa simu. So wakachukua watu wapeleke polisi kama walikuwa wanajua kuna wizi umetendeka pale. Kwa hiyo walikuwa wanafanya matukio haya ili waingize kura za Mringa sekondari pale. Ni wanafunzi wameandikishwa asilimia kubwa. Idadi ya wanafunzi watu waliopiga kura pale walioandikishwa ni tofauti na idadi ya matokeo yaliyotoka. Ukiwahoji wanakuambia sio kazi yako. Kwa hiyo uchaguzi haukuwa huru na haki tangu asubuhi, tangu jana. Walikuwa ni maigizo tu, na kama ni hivi tutaongea na chama makao makuu, tutafute namna ya kushiriki uchaguzi tena, au tuachie sisi watawale milele, kwa sababu hawana nia nzuri ya kufanya uchaguzi, nia yao ni ovu. Video ninao hapa, nitawatumia, nimerekodi mimi na wajui nimerekodiwa nikiwa wapi, na sijatumiwa na mtu yeyote. Mgambo akiingiza kura ofisini, kama watatuambia ni haki kama hii sasa, mgambo kubeba kura mgongoni au mgambo anaingia na kura, tutajua. Ofisi ya kijiji hapo uwanjani nimeirekodi. Nikawaambia mawakala, sababu mimi sio wakala, hebu muhoji, mkahoji kwa nini? Wakasema begi haina shida, haina kitu yoyote, alikuja nayo tu akabadilisha nguo. Sasa mgambo anatoa hoja kubadilisha nguo kile kituo cha nani? Na mimi nilifika pale asubuhi kupeleka chakula cha mawakala wangu, sikumkuta akiwa na lile begi. Ile begi limeingia baadaye baada ya kuambia mawakala wetu watoke nje. Kwa hiyo kwa kweli nchi hii uchaguzi haupo huru na haki, na inaonyesha kabisa wanafanya matukio ambayo sio ya kiuchaguzi, na anayefanya ni mgambo, na amekuja akashirikiana na viongozi na wasimamizi wa uchaguzi. Video hii hapa, taangalia tu mpaka mwisho kidogo, utaona tukio hapo na begi la mgambo. Hiyo huyo hapo, umeona hapo, umeona ile begi ameletewa, tukapigiwa simu na raia wema, wakatuambia kuna kura zinaingizwa ndani. Tukafika tukamrekodi kwa mbali, ndio huyu hapo unayemuona, ndio huyu hapo, ndio mpate vizuri hiyo picha. Na tuliambiwa na raia wema kwamba kura zimeletwa hapo, amekabidhiwa fulani. Kwa hiyo tunapofika nikarekodi, alafu nikamwambia mawakala wahoji ile begi la nini. Wakaambia ile begi halina kitu, liko tupu, kumbe wameshaingiza. Na baadhi ya mawakala wetu walikuwa wanatolewa vituoni kwa nguvu. Sasa ndio utaratibu.
Kazi ya wakala ni nini? Kuna wakala Mringa Sekondari amegombana sana na askari pale, wanamhoji, kwa nini umetoka nje? Kwa nini una wakamtoa nje kwenda kumhoji, akamwambia mimi sitoki nje, nabaki ndani, kazi yangu iliyonileta. Wanamforce kumtoa kule nje. Maana yake wanataka wakitoka nje waingize hizo kura, na hata wasimamizi wa serikali wenyewe walikuwa nazo hizo kura. Na maeneo kama Mringa Sekondari hapo kuna kitongoji cha Mringa, ofisi ya kitongoji, wapiga kura walikuwa wametengenezewa kura kabisa. Kwa hiyo wanafika, wakifika kwenye ballot, sababu ni siri, wanafunga kura 3 au 4, wanakwenda kuweka kule sehemu ya box. Kwa hiyo sasa kuhesabu wanakuta kura zimefungana 4 4 3 3. Kwa hiyo uchaguzi sio huru. Kwa hiyo nchi hii hakuna nia ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo kama wao wanataka waseme tu waendelee kutawala CCM milele, tafute njia nyingine ya kudai demokrasia sio ya kura. Kwa hiyo mimi ndio niliyoyaona hayo.
Kwa majina yangu naitwa Jonas Peter Naftal. Nilikuwa wakala katika kituo cha Kibaoni na tulifika pale kuanzia saa 1:30 tuko pale kwa ajili ya kusimamia. Lakini mimi binafsi nilichokiona, sababu naona bora niwe mkweli, kwa sababu kama serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Mama Samia ambao ndo rais wetu mpendwa, kama serikali na kama sheria inaruhusu Tanzania iwe na vyama vingi, tulikuwa tunaomba izingatie sheria na taratibu, kwa sababu kama tunaona kabisa kwa macho ya kuonekana wizi unaofanyika hadharani, kwa sababu mimi binafsi nataka niwe mkweli, kwa sababu nilisanuka, lakini kwa sababu chombo cha dola ni CCM na ndio serikali. Tulivyokaa pale ndani nilikuwa niko makini sana, niliweza kukagua zile vitu ambavyo nimeingizwa zote pale ndani, lakini nikawa tunaweka umakini wa kutosha, tulikuwa tunarekodi watu mmoja mmoja anavyoingia, sababu ilikuwa ndo kazi yetu sisi kukaa pale. Lakini wakaona haitoshi, wakaona wale watu, maana tulikuwa tunawaona paka wale mawakala ambao tuko nao, wale ambao ni wasimamizi, wale ambao tuko nao wanafanya wanaona tulivyokuwa tuko serious. Sasa walivyoona tuko serious, tulikuwa tunaona wana chat, walikuwa wana chat kwa simu na nini, lakini mimi nikawa najitahidi kuchungulia, lakini sikuwa naona kinacho, lakini nikaona kama kuna kitu kinaendelea. Lakini baada ya muda mfupi nikawa naona baadhi ya watu wanayokuja. Uzuri mmoja, mimi Kibaoni ni mwenyeji na nawafahamu watu wote, walikuwa wanakuja wanaitana, wakimaliza kurudi wanaongea chemba. Lakini baada ya muda kidogo, kuna mama mmoja ambao namfahamu pia, alikuwa ni balozi wa eneo ile, alikuwa amekaa pale nje kwa muda mrefu, alikuwa anakuja kama kupokezana na nini. Nikaona sio sheria, huyu mtu aje, sisi tumeapishwa kabisa na mtendaji alituapisha kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini baada ya muda nikaanza kuona mbona huyu mtu hatuko naye, lakini baada ya muda kumbe ilikuwa ni njama iliyotengenezwa. Sababu baada ya dakika 0 ikaja PT. Lakini kabla hiyo PT alipita mtendaji ambao ndio Charles Koi, naitwa Charles Koi, ambaye alituapisha sisi. Akapita pale, nikawa namuuliza mheshimiwa, nikamfuata kwenye gari yake mwenyewe. Mheshimiwa, tunahitaji tujue idadi ya waliojiandikisha kura katika kituo hichi, kwa sababu tunaona kwenye watu waliojiandikisha ni wachache, yaani hawaonekani, imeshafutika, maana mvua ilinyesha ikafutika. Kwa hiyo tunaomba tupate listi ya watu waliojiandikisha. Akasema nitakutumia sasa hivi, nitapiga mahesabu. Ilikuwa ni muda wa saa 3 saa 4. Akaondoka mpaka saa 8. Nikaomba namba, sikuwa na namba yake, nikaomba namba kwa wale mawakala, nikampigia mheshimiwa, kwa tunahitaji tupate idadi, kwa sababu hawa wadada wenyewe tunawaomba idadi wanashindwa kupata, kwa sababu hizi karatasi ambazo wamejiandikisha hazina namba za moja kwa moja, inafika mpaka 30 inaanza upya tena 30, nawaambia tupige hesabu, anasema baadaye mwishoni. Kwa hiyo tunaomba, akasema msijali, italetwa hesabu. Baada ya muda kupita, hiyo alivyoona tunadili na hiyo hesabu pale, ikaja PT ya askari ambayo kulikuwa na maskari kama watatu wanne, mmoja ana nyota 3, ndio huyo akasema waite wale mawakala. Tukatolewa ndani mule, tulikuwa na wakala wa ACT Wazalendo na Chadema ambao ni mimi na huyo wa CCM. Tukatolewa nje. Tukatolewa nje, mimi nikawa na sita kurudi, akasema mwite na huyo. Tukaja. Sasa wanakuja kutuoji jambo ambalo wametengeneza wenyewe, ambao ni yule mama ambao ni balozi wa CCM ambaye alikuwa amekaa nje pale. Wanatuambia sisi kwamba huyu mama anafanya nini hapa? Tukamwambia sisi sio jukumu letu. Huko nje kuna mgambo, kuna askari wenu mmeweka. Nikamwambia mimi sio jukumu langu hilo, mimi nasimamia wapi? Huku. Akawa anafanya kutuzugazuga pale. Lakini akili nikawa inarudi kwamba hawa bwana tumetoka kwenye chumba cha kupiga kura na wamebaki hawa wadada wawili tu. Hao tunawaamini vipi? Kwa sababu hawa ni watu wao wametengeneza, hao sio watu wetu sisi. Ni watu wao, tunawaamini vipi? Baada ya kurudi pale, nikafika pale nikamwambia mwenzangu hivi sasa ile rekodi vipi? Labda niliona waliingia watu watatu hapa. Wakati tunaitwa na wao maskari wameingia watu watatu, hebu tuwatike watatu. Tulikuwa tunaongea kwa sauti kwa sababu ilikuwa siri. Wale wadada wakasema ah, sio watatu. Ah, wewe wameingia watu wengi sana. Nikaona tu hapa tumeshamalizwa, hapa tumeshapigwa. Kaona hapa tayari tumepigwa. Kwa hiyo kwa kweli mimi nikawa naona, nikapata picha pale nikameza. Sikutaka hata niseme, lakini niona niseme kwa sababu niliona hiyo picha halisi. Akasema wamekuja watu wengi, nikamwambia mimi nimeona wanne. Wakati tunaongea na ule mimi nikarudi mara mbili tukarudi, maana ni wanne tu. Kwa hiyo kwa kweli kama Mama Samia anatusikia na atusikie kilio hichi, kama sheria inasema kwamba Tanzania iwe na vyama vingi, Basi watende haki, tuweze kama mtu ashinde ameshinda kwa haki, kwa sababu hatuoni haki. Kwa sababu hatuone kwenye vituo vyote tumeona Mringa pale. Namuuliza mtoto na nimetoa mpaka hela mimi, nimetoa watu wa CCM walikuwa wanaona. Naambia nakupa 10,000, nitajie balo huyu nani huyu mwenyekiti wako unayempigia kura. Tajie jina moja, sitaki majina mawili. Sababu nina mashaka na nyinyi mmetoka mbali. Akasema unanipa kweli? Nikamwambia nakupa. Hajui jina hata la mwenyekiti wake anayempigia kura. Wametolewa huko Usa wapi, wametoka na gari wametoka. Sijui alijiandikisha vipi. Yaani ujue kuna namna imeteka. Sio wamejiandikisha vipi yani katika kituo kile. Tumewahoji na watu wa CCM walikuwa pale. Kwa hiyo mimi binafsi mimi nazungumza haya, kama uongozi unasikia, watende haki katika utaratibu. Chadema hawana shida, hawana ugomvi wowote, tulikuwa watulivu, lakini tumeona wametunyanyasa kwa sababu wametuonea, kura zimeingia mpaka kwenye mabegi, tunaona zimeingia mule katika nani vituo vingine. Kwa hiyo tunaomba sisi kama nyewe waandishi wa habari, Mama Samia kama atasikia hii au na viongozi wengine wanaohusika na sheria walisimamia hili. Kwa hiyo tunaliomba. Mimi nimemaliza, asante.
Na mimi naitwa Elisha Kilusu Molel. Nilikuwa nasimamia kituo cha Mringa pale sekondari. Kuna mwalimu mkuu ambaye ndiye alikuwa anaamrisha watoto kuambia kwamba msipowapigia CCM tunawafukuza shule. Nikashangaa mwalimu anaingiaje kuja kuamrisha watoto kitu kama hicho wakati wale ni watoto wetu sisi. Watoto wakawa wanatufuata kutuambia sasa sisi tunaambia kwamba tusipochagua CCM tunafukuzwa shule. Sasa tukaona kuliko kufukuzwa shule, acha tufanyaje, tuwafikie CCM. Sasa kuna picha ya mwalimu iko hapa kwenye simu ambayo inapigwa nayo nini, inapigwa nayo inatolewa taa. Sasa sijui kama unaweza nikaonyesha mkaona. Mwalimu ndio huyu hapa anapoelekeza watoto. Sasa tujue kwamba hii nchi hii tutaipelekaje. Mwalimu mkuu ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa na wakala wa CCM. Ndio hawa hapa. Anaelekeza watoto wa shule. Anaitwa Eric. Anaongea na watoto kuambia kwamba endapo mtaichagua mtaenda kinyume alafu nikajua nitawafukuza shule. Kwa hivyo jamani, tunatoa kilio kama wanachadema kwamba tunaomba rais wetu wa nchi hii aweze kutetea sisi wanyonge. Tuna nyingine zaidi ya hilo.
Tayari. Majina yangu naitwa Lushio Lebotoki Molel, nilikuwa wakala wa ACT kwenye kituo cha ofisi ya kitongoji ya Mringa. Tulikuwa tukisimamia kura pale ndani. Walikuwa wanaingia watu na kura mifukoni. Wakishachukua ile karatasi moja anayepewa na yule wale wanayetoa karatasi, akienda nyuma ya boksi anachomoa kura mfukoni, anaifunika na ile moja aliyepewa. Mimi nimemkamata moja. Baada ya kumkamata, msimamizi wa kituo akaniambia, wewe mimi huwezi kuniachisha kazi, maana kesho mimi nitakwenda wapi? Watoto wangu watakula nini? Nikamwambia lakini hii sio haki. Akaniambia mimi nifanyeje? Baada ya kumshika yule mtu na kura. Baada ya kuongea sana, akaniambia mimi hutaweza kunifukuzisha kazi. Sasa kwa sababu tulikuwa tunatengenezewa vigisu kama vile vya kutaka kuonekana tunafanya fujo, ilibidi ninyamaze. Kwa hiyo ndio nilikuwa namuomba rais wa nchi hii, kama anaipenda demokrasia iwepo Tanzania, aangalie uchaguzi huu wa leo si wa haki wala haina uhuru wa aina yoyote. Sisi wasimamizi ambaye ni mawakala tulioaminiwa na vyama vyetu tulihujumiwa na tumehujumiwa kweli. Wakati wa kuhesabu kura tunakuta kura 4 4 6 6 kwenye kila kura moja. Unaona? Kwa hiyo hakuna uchaguzi uliofanyika kabisa. Kwa hiyo namuomba Mama Samia ayasikilize haya yote na ajaribu kuifanyia kazi ili watu wote tuishi, maana wote ni Watanzania. Wanachadema hatuna shida, wana ACT hatuna shida. Sisi tunachotaka ni maendeleo.